Wewe vipi?
Mke wangu, ninaomba urudi ndani. Haupaswi kuingia kule.
Wewe mimi ni bwana, nataka niende chooni.
Nisikilize basi. Ninavyokukatalia na maana yangu. Kitu nilichosahau kukwambia, wakati tunaingia kwenye hii nyumba, baba mwenye nyumba alisema kwamba haturuhusiwi kutumia kile choo. Hivyo basi, sitaki kujieleza sana. Ninaomba uende, chukua hiki kindoo ukajisaidie kule ndani, wakati nikitafuta njia nyingine ya kufanya.
Yaani hii nyumba tumepanga na tunalipa kodi na bado tusiingie chooni. Haiwezekani. Au amko serious wewe na mwenye nyumba yako?
Ninaomba unielewe ninavyokizungumza. Na hii umeshanielewa. Kwa herufi kubwa, chukua hii ndoo, rudi ndani.
Hivi upo serious kweli?
Ndiyo, ninamaanisha ninachokiongea. Ninaomba uchukue hii ndoo urudi ndani.
Ah, maisha mengine bana. Fefebi! Fefebi! Fefebi nakufa! Fefebi tusaidie! Nisaidie Fefebi! Fefebi! Fefebi nisaidie, nakufa!
Sesi mpenzi wangu.
Nakufa!
Mbona kama sielewi? Lakini mwenye nyumba aliniambia nisiingie chooni kama yeye hayupo. Mimi nitafanyaje na mimi bwana afu yeye hayupo? Bana potelea pote. Ali bwana.
Mpenzi wangu. Sasa mama. Uko salama?
Fefebi, unajali nini kuhusu mimi wewe? Kwa hiyo ndo sababu uko unanikataza mimi nisiingie chooni, si ndio?
Hapana mpenzi wangu. Usiseme hivyo. Mimi nimekuja huku kwa ajili ya kukuokoa. Lakini badala yako unaanza kunipigia makelele kama hivyo. Tunapaswa tujadili tujue tunatokaje hapa. Wewe unakuwa hivyo lakini wewe
umekuja kunitoa, si ndio? Aya, nitoe. Nionyeshe njia ya kutokea hapa, nitoke, nitoe. Nitoe haraka, muuaji mkubwa wewe.
Sasa usiseme hivyo. Nisikilize nikwambie. Huu sio muda wa kulumbana. Tunapaswa kujadili jinsi gani tunaweza tukatoka hapa. Huu msitu unatisha, naogopa, yaani sijui hata tunafanyaje. Tutaliwa na wanyama wakali huku.
Huwezi kunitoa, si ndio? Sasa kila mmoja afuate njia yake. Usinifuate. Kila mmoja afuate njia yake mwenyewe. Usinifuate mimi.
Usiseme hivyo mpenzi wangu. Sesi, Sesi mama, mpenzi wangu. Sesi, Sesi. Pole. Pole kaka. Samahani. Nilikuwa naomba kuuliza. Mimi nimepotea huku. Sijui nimeingiaje ingiaje huku. Naomba kukuuliza. Wewe utakuwa ni mwenyeji wa maeneo haya. Naomba nionyeshe njia niweze kupita.
Sasa njia naijulia wapi blaza? Mimi mwenyewe hapo unaponiona nimepotea kwanza, sasa sielewi hata nimefikaje hapa. Mimi mwenyewe njia ndo inatafuta. Mimi nilivyokuona wewe nikajua labda utanisaidia nipate njia, labda na mimi niondoke hapa. Sasa unaniuliza na mimi kuhusu njia mwanangu sikuelewi.
Najuta. Najuta kwa nini nimekuja huku. Si kwa nini nimefanya.
Yao yao.
Ni kwa mara nyingine tena.
Bomboka.
Ina maana Tobi ameamua kunitoroka. Sasa mimi nitafanyaje kuhusu ile la watu? Au ameamua ajifungie chooni? Ngoja nikamfuate huko huko. Mbona sisi chochote? Au kweli ndo kanikimbia? Kwani huku nimefikaje? Sio niliingia chooni jamani. Ina maana Tobi alivyoingia chooni ndo alikuja huku. Tobi! We Tobi!
Tayari nilikuwa naendelea na maombi hapa, lakini nashangaa sioni mtu mazingira haya.
Bwana, ingia tuko huko huko chooni.
Naam.
Hapo hapo chooni ndipo tulipo. Tunaomba tusaidie, sisi tumekwama, tumeshindwa kutoka huku mchungaji, tusaidie.
Acheni utani, unajua hii ni ibada eh? Kwa hiyo unavyoniambia tufanyie ibada chooni, sijakuelewa kwa kweli. Hebu
Sikiliza, tunakuomba, yani hapa tumeshindwa kutoka, tuko chooni humu. Mchungaji, tunakuomba uje kutusaidia mchungaji, ingia hapo hapo.
Ni bado unanichanganya. Yaani maana haya maombi hata kufika kwangu hapa maombi inabidi tuyafanyie chooni kwa tafsiri hiyo.
Ndio hivyo, sisi tuko huku sasa, tutafanya maombi na watu ambao hawapo. Sisi tuko huku chooni, ndio maana tunakwambia, tunakuomba sana mchungaji. Ingia tu moja kwa moja, ingia, utatuona tuko huku.
Okay. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Yao yao. Karibu kwenye msitu wa kifo, Mchungaji David.
Hapana, mimi sio mchungaji. Hivi unavyoniona mimi nilikuwa nafanya kutania tu na kuigiza. Yote haya ni kwa sababu ya kujitafutia riziki tu.
Au sio?
Ndiyo dada mzuri.